Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, ni Agosti 1, 2025, mwezi wa wakulima, mwezi wa 8 8, mwezi wa wale ambao wanatulisha, wanatufanya tuonekane na nuru. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha kupitia vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyotokea kwenye magazeti mbalimbali hapa Tanzania leo hapa SQF TV. Kama ilivyo ada siku zote huwa niko na PJ Pendo Godson, ambapo tunapata wasao kukupitisha kwa haraka sana kwenye baadhi ya kurasa za mbele kabisa za magazeti yaliyochapishwa hapa Tanzania. Pendo, habari za asubuhi.
Salama Panta, leo habari za asubuhi.
Habari ni nzuri sana za mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 umeanza salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tena imeanza Ijumaa. Kwa hiyo weekend kama inavyoanza siku ya leo tarehe 1, pesa zishaingia za kutosha.
Ndio. Tarehe 1.
Watu wanaenda kuspend time, yani leo kuanzia leo mpaka na kuendelea.
Wanaenda kujispoil au sio?
Kujispoil kidogo.
Kuna wengine washaenda kujispoil zamani sana, wengine zishaisha, wanasubiria za unaokuja. Lakini fulani ni Ijumaa ijayo.
Aha.
Ijumaa ijayo bwana, Watanzania wengi wanafurahi sana, wanasema ni ka weekend karefu.
Ipi tena? Kwa nini?
Maana Ijumaa ijayo itakuwa tarehe 8. Siku ya 8 8. Kwa hiyo weekend inaanzia Alhamisi, watu wana enjoy ka weekend karefu.
Mwezi wa kilimo huu jamani.
Ndio mwezi wa wakulima. Karibu mpitishe mtazamaji kwenye magazeti.
Nikianza na gazeti la Mtanzania leo, anasema Rais Daktari Samia azindua usafirishaji mizigo kwa treni ya mwendo kasi, soma katika ukurasa namba 4, ile limefanyika siku ya jana. Lakini pia Job Ndugai akumbana na hasira za wajumbe jimboni, wamwambia apumzike inatosha, ye mwenyewe ataka wampe awamu ya mwisho, soma katika ukurasa namba 2. Usipokaa vizuri na wajumbe bwana, ule ugali ulikuwa unategemea kuupata shwa unakatika.
Wajumbe sio watu wazuri.
Lakini pia hapa tunaona Muhimbili Mloganzila yapandikiza figo kwa watu 19, soma katika ukurasa namba 9, namba 5. Lakini pia Chavala aja na vipaumbele vipya Mufindi, soma katika ukurasa namba 5 katika gazeti hili. Mbunge aliyeangushwa agoma kusaini fomu atimua mbio Arusha, soma katika ukurasa namba 2.
Na mimi hapa nakamata gazeti la Uhuru Vijijini. Habari kubwa hapa inasema Rais Dr. Samia azidi kuifungua nchi kiuchumi, azindua bandari ya Kwala, mabehewa ya usafirishaji mizigo ya SGR, aweka jiwe la msingi kongani ya viwanda, lakini ataka Wizara ya Viwanda na Biashara uchumi kuhakikisha ifikapo Agosti 4 shughuli za kibandari zinaanza Kwala. Ukurasa wa pili habari hiyo imeandikwa kwa undani. Lakini JKCI kutoa huduma upandikizaji wa moyo, ukurasa wa 3 habari hiyo imeandikwa. Lakini Hapi atoa neno uchaguzi viti maalumu, ukurasa wa 3 habari hiyo imeandikwa kwa undani. Na Majaliwa ateta na bosi Afrimax Bank. Ukurasa wa 3 habari hiyo ipo kwa undani. Lakini habari nyingine ni pamoja na UDART yatoa mwelekeo ujio mabasi mapya mwendo kasi, na wivu wa kimapenzi mtungi wa gesi waua watu Sengerema. Ukurasa wa 4 gazeti hilo limeandika habari hizo.
Gazeti la Tanzania Leo hapa nasema Samia kuhamisha malori jiji la Dar es Salaam, asema itakuwa mwarobaini wa foleni za jiji, asisitiza wizara ijiandae yote yaishie pwani, lakini mizigo ya bandarini kutumia treni ya umeme. Katika gazeti hili limeandika hivyo, Rais Samia atoa bilioni 15 mradi wa umeme Iringa, wateja 8,000 kupatiwa huduma ya umeme. Lakini pia habari nyingine nasema CCM yatoa kauli nzito watoa rushwa jumuiya ya wazazi, katika ukurasa namba 2 gazeti hilo limeandika.
Na mimi nakamata gazeti la Wamachinga, habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele inasema Samia malori yaishie bandari kavu Kwala. Ni tukio hilo ambalo limejiri jana, Rais Samia akizindua bandari ya Kwala pale. Ametoa maelekezo pia kwa watu wa malori kwamba yanatakiwa yasilete shida kwenye bandari. Lakini Dr. Samia atoa zaidi ya bilioni 15 mradi wa Mwenge Hydro Limited. Ukurasa wa pili gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini TAMWA ya wafunda wanahabari kuelekea uchaguzi mkuu, ukurasa wa pili gazeti hili linaandika kwa undani habari hiyo. Lakini TADB yamshukuru Rais Samia kwa kutoa mabilioni mikopo ya wakulima, ukurasa wa pili gazeti hili la Wamachinga linaandika hivyo. Na habari nyingine ni pamoja na NEMC yapiga stop uchimbaji Mchanga mto Mpiji, ukurasa wa 3. Habari hiyo imeandikwa kwa undani.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mtungi wa gesi ulipuka waua watoto wawili, soma katika ukurasa namba 5. Raia wa Brazili azuiwa kuondoka nchini, soma katika ukurasa namba 4. Kisu cha wajumbe wagombea ubunge viti maalum CCM waonja makali yake, vigogo waanguka wasioona kupiga kura bila usaidizi, soma katika ukurasa namba 2, 3 pamoja na ukurasa namba 7. Mapinduzi bandari ya Kwala, ajira 200,000, dola bilioni 3 zaja, soma katika ukurasa namba 2. JKCI kuanza upandikizaji wa moyo, soma katika ukurasa namba 5 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Basi gazeti hilo linakuwa limeweka tamati kwenye yale baadhi ya magazeti ambayo tumeweza kukupitisha kwenye kurasa zake za mbele, na hizo ndizo habari ambazo zimetawala ama zimeshika tamu kwenye magazeti hayo ambayo tumekupitisha. Unaweza ukapita kwenye meza za magazeti mbalimbali huko mitaani ukajinunulia nakala zako ili uweze kusoma habari ambazo tumekupitisha kwa uchache, ukazisoma kwa undani zaidi katika kurasa za katikati za magazeti hayo. Kutoka hapa SQF TV hatuna la ziada kwenye kipindi cha magazeti asubuhi ya leo. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha, lakini nilikuwa naye Pendo Godson.
Yes, tukutakie asubuhi iliyokuwa njema jamani.